Yes, what's good my people? Bana, hii ni exclusive nzuri pia tunaye mmoja kati ya mastaa wazuri sana toka pande za Kenya 254 I mean, namzungumzia Masauti. Of course, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kibongo bongo kutoka Kenya ni pamoja na Masauti. Masauti, nakwaje bro?
Wallahi mimi niko fresh, sijui.
Mimi niko poa mzee wangu. Karibu sana Bongo. Hii ni mara yako ya mkoa ya ngapi kufika Bongo?
Mara ya pili, nadhani mara ya kwanza nilikuja nikishuti video yangu kitambo mwaka wa 2018. Yeah. Yeah.
Sometime ukiendaga Kenya huwa una miss sana Bongo najua, si ndio?
Yeah, kabisa. Huwa napenda kwa sababu nikiangalia kwenye mitandao nikiona zile vibe mko nazo. Yeah.
Sawa. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kibongo bongo kutoka Kenya, yani pamoja na wewe, na mimi nazunguka sana madebeni kwenye clubs nini, nasikia nyimbo zako kwa asilimia kubwa. Umekuwa na mechi sana na Bongo. Mziki wako kule Kenya ukoje? Kwa sababu Bongo umekuwa na fan base kubwa sana.
Kenya of course, yani pia wao wananisupport sana na pia wao ndo wamefanya paka pia Bongo wamenikubali hivyo. So kikwetu kwetu yani support ipo juu, na pia huku pia nimekuwa nikipata hizo habari ya kwamba mwanangu bwana huku twakukubali nini, njoo hata siku moja nini tu hivyo yani. So support ipo kubwa yani kila mahali. Yeah.
Sawa. Anyway, mimi nataka kusikia kutoka kwako. By the way, umekuwa unafanya mziki mzuri sana. Behind huwa sijui unafanya kazi na nani, kwa sababu huwa nasikia tu 001 na mshikaji mmoja akaniambia bana yule jamaa anasimamiwa na Joe. Ni kweli unasimamiwa na Joe?
Joe wajua ni kiongozi ambaye yani yuwasaidia vijana wengi sana. Lakini sasa itatokea ni ukitaja 001 watu wanaona kama mbe basi iwekelea nguvu kwa mtu mmoja ama nini, lakini iwekelea nguvu pia iwatusaidia sisi kama wasanii na pia iwasaidia watu wengine kando na wasanii, hata media nini. Yani ni mtu ambaye iwasaidia watu wengi. Ukienda pale ukimwambia bana kuna hichi na hichi mzee bana, nahisi ukiweka nguvu yako hapa itaweza kunipeleka mahali fulani. So ni mtu ambaye ana moyo yani wa kusaidia watu sana. So yuwasaidia tu ile kimoyo wake, si ati kwamba ati amekumanage ama kitu kama hicho. Yeah. Yeah.
Umekuwa karibu na Joe kwa asilimia kubwa. Joe ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Alikiba. Kwa nini mpaka leo Masauti hana collab na Alikiba?
Nadhani tu ni mipango tu, kwa sababu pia Akiba ni msanii pia mambo yake na mimi pia nina vitu vyangu, so ni timing tu, na pia si ati Joe kwa sababu yanijua mimi na pia akimjua Alikiba ati ndio tufanye collab na Alikiba. Ni tu vibe zikitokea tutafanya kazi na Alikiba, kwa sababu pia yeye namkubali, si ati si msanii mbesi simkubali, lakini si ati kwa sababu tu sote tuwajuana na Joe ndo lazima tufanye kazi, sio hivyo. Lakini naamini yani ikitokea tutafanya, si hata bila kujuana na Joe. Yeah.
Unauzungumziaje mziki wa Bongo na mziki wa Kenya? Kuna story ambazo pia nimeona msanii mmoja kutoka Kenya alikuwa Insta Live akasema kwamba Wabongo wanafanya vizuri sana kuliko Kenya. Ni kweli?
Kikule kule yani pia mnao support kubwa sana, yani mziki unapigwa sana kule, so paka wasanii wengine wanahisi kama mbona hiyo support mimi mwapeana huko si pia mtupatie tupate kujulikana, lakini naamini yani lazima pia watu wacheze cheze, yani wajua Bongo pia kama nyumbani, so pia kule mziki ukipigwa sana poa, pia huku si kama hivi unavyosema kwamba mimi pia huku umekuwa ukinisikia na kila mahali, so kumaanisha nyinyi pia mwatucheza na mwatukubali, so pia kikule kule mziki wa kibongo unapenya vizuri na watu unafanya poa yani. Yeah. Yeah.
Sawa. Kenya tuna mention majina kadhaa tu ya wasanii wachache ambao pia Bongo wanajulikana. Unahisi wasanii wa Kenya wanafeli wapi?
Watu hawajitangazi sana. Ona kitu kama hichi mimi ninakifanya kuja huku ni vizuri sana mtu kuja kutembea nchi jirani pia watu wakujua. Yaani ni vizuri kujituma na kujitoa nchi zingine. Wajua nikikuwa kule nyumbani ni ngumu hata wewe kukua related, yani kukuwa na ile ukaribu wa hisi, yani Masauti ni mtu kunikumbatia kabisa. Lakini leo hii ninakuja hapa, hata nikienda home hivi wewe mwenyewe utahisi kwamba Masauti fresh anakuja hapa, tumeonana naye, nimefanya naye interview yani karibu kabisa. So nadhani hivyo ndo watu wajitoe, watu wajitoe, wanaridhika sana na kule kule nyumbani. Watu wanafaa wajitoe zaidi ndo tupate mastaa wengi yani. So kama Bongo pia wajua wanajitoa toa kistaili, wanakuja kule nyumbani, watu wanapiga matua nini. So pia sisi tunatakaniwa tujitoe, tujizungushe kwa wenzetu, hata kama wanatucheza afa tuje huku watuone live yani. So hivyo nadhani. Yeah.
Sawa. Tanasha ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz na ulifanya naye collab na ngoma ambayo pia ilienda viral sana. Kwa kupitia mziki wako imekupa impact gani kufanya collab na Tanasha?
Imeniongezea, naweza sema imeniongezea kwa sababu pia Tanasha ni mtu ambaye pia Kwenye industry ni mkubwa pia yeye. So pia imeniongeza kistaili na pia yeye pia imemuongeza kufanya kazi pia na mimi, so tume exchange yani fan base, so tumeongezana sote. Yeah.
Kuna ile collab nyingine ambayo pia umefanya na Tanasha, ni ile ile tu au kuna project nyingine ambayo inakuja?
Kuna project ambayo tuwapanga ambayo itakuwa sasa ni mimi yani nimemficha kabisa, ni ile kabisa kumficha. So kuna project zingine kwa tuwapanga na ipo moja ambayo iko tayari kwa studio ambayo bado tu kumaliziwa, so ni pia muda tuipatia ile ya kwanza pia muda kitambo hata tutoe hiyo nyingine. Yeah.
Sawa. Ushikaji wako, by the way, kuna story ambayo pia nimekutana nazo, tunawafuatilia pia another side, na kuna story ambazo wewe na Otile hamko sawa. Na nasikia mlifanya mpaka ngoma haikutoka na video.
Do kusema kweli yani sasa sijui nisemeje, yani do like
Inaonekana ni kweli kwa sababu naona kama umesita sita kidogo hivi mzee wangu.
si ati hatupo sawa, yani kuna tu yani wajua kuna vitu vikipishana kidogo, kuna mtu mwenzako yaweza kukasirika ama vitu kama hivyo, so kuna vitu tu vilipishana kistyle yani. Lakini mimi niko poa, yeye sijui upande wake, lakini mimi niko poa yani hata nikimwona mali tuwagoteana nitamgotea nini vitu kama hivyo, lakini kuna vitu tu tulipishana kistyle yani kama binadamu wa kawaida, yani mtu mweza kukwaruzana pale ukahisi wewe acha usinzengue na mimi pia usinzengue hivyo. So vitu vya kawaida yani, so ni hivyo yani naweza sema yani, yeah.
Kwa hiyo una story ambazo zipo kwamba yeye ni msanii mkubwa anafanya vizuri sana Kenya kuliko wewe.
Yasemekana hivyo yani.
Watu wanasema kwamba Otile mkubwa sana kule Kenya kuliko hata Masauti.
Siwezi jua kwa sababu mimi mwenyewe yani mimi naamini mimi mwenyewe yani mimi siwezi jua kwamba nani mkubwa nani mdogo, lakini naamini sote tuko vizuri na sote twajituma. So kama mafanzi au mafanzi itakuwa na judge hivyo, lakini kikazi sote twajituma. Yeye ajituma, mimi pia najituma na tuko sawa sote, mimi nahisi yani.
Sasa ile ngoma kwa nini ilitoka bila video?
Nadhani hilo swali mimi mwenyewe nitakawa nipatane naye muulize mbona hatujaitoa hiyo video, kwa sababu alishai kuuliza. Tukitoa hiyo ngoma alituuliza na msanii ambaye tulikuwa naye pia hapo kwa hiyo ngoma aitwa Roboi. O, tufanye video na nani? Mimi nikamwambia mtu fulani, pia Roboi alikuja akaniambia kwamba pia alimuuliza same thing akamwambia. So after hapo mawasiliano akakatika hivyo, haikuwahi kutokea tena mawasiliano hivyo, basi ikaisha hivyo yani. So hatujui sababu ni nini. Yeah. Yeye ndio yajua sababu.
Sawa. Uliwahi kufanya ngoma na Lava Lava au sio?
Yeah.
Okay, msanii gani mwingine pale WCB una wish pia kufanya naye ngoma?
Sana sana mimi kusema kweli nina vibe sana na Mbosso. Mbosso nahisi ni msanii ambao tukifanya kazi yani itakuwa kazi nzuri, na ni msanii ambao mimi mwenyewe personally namkubali yani. Yaani nikimsikia hivi nahisi ni msanii ambaye yuajielewa. So nahisi Mbosso yani tukifanya naye kazi itakuwa pia vizuri.
Ulisha approach maybe mkataka kumfanya naye project?
Tushaipatana na tushaiongea na tukasema tu yani timing ikitokea tutafanya, si ati ni kitu cha kufosiwa. Timing ikitokea ni vizuri, yani muda mzuri yani wa Mungu pia kutokea kazi inatoka pia poa. Vibe pia mkivibe wasanii pia inakuwa poa. So ni timing tu ikitokea, lakini hana noma, mimi pia sina noma, tuko sawa na ni washikaji pia ile kiasi yani. Ni watu tuongeongea.
Sawa, kibongobongo sasa hivi msanii ambaye anakuja vizuri sana kwa upande wa wasanii wa kike ni Zuchu au sio? Kibongobongo anafanya vizuri sana. Nataka kusikia feedback kutoka kwako. Unamzungumzaje msanii kama Zuchu na ambapo anafanya vizuri kwa namna gani kule nchini Kenya?
Kenya yafanya vizuri ile ukweli, watu wamempokea kama yani ki 100% watu wamempokea. Na anafanya vizuri, ni msanii mzuri, mimi namkubali pia sana, yuajituma, yuaimba vizuri. Yani ni msanii mzuri, yani mimi namkubali sana. Amejituma kwa muda mfupi, amejituma sana yani. Yeah.
Sawa. Ngoma zake unazisikiza sana, si ndio?
Yeah, nasikiza sana kazi zake.
Na wish pia kusikia kidogo hivi ukinimbia ngoma ya Zuchu.
Aha. Litawachoma na litawachoma sana. Na roho zao mbaya. Yeah, hiyo. Yeah.
Sawa.
Haina noma. Nimekuona huko close sana na Dogo Janja. Nataka kusikia ushikaji wako na Dogo Janja ulianza lini na mpaka mkawa close hivi? Nimeona leo amekuja kukusupport. Ushikaji wenu ulianzia wapi?
Ulianzia kupitia mshikaji wangu aitwa Eric Wanosh, tulipatana kinyozi, basi ilikuwa nadhani hiyo pia ilikuwa yanifahamu kupitia mitandao tu, lakini kwa tujaipatana. So tulipatana kwa mshikaji wetu aitwa Wanosh ambaye ana kinyozi kule nani Nairobi. So tulipatana hapo tukaongeongea, yeye pia akatu intro, yani akatupiga intro sote, wewe dogo huyu Masauti, Masauti huyu dogo. Basi tukajuana hivyo, tukachange namba, ikatuongeongea. Basi hivyo ikakuwa ushikaji, akija kule yanicheki, vipi niko Kenya mwanangu, njoo hivi. Natokea twa chill nini hivyo tu yani ndio kawa hivyo ushikaji mpaka saa hizi. Yeah.
Sawa. Na mnawish pia kufanya ngoma labda siku za usoni?
Yeah, kabisa yani kwa sababu ni msanii ambaye namkubali dogo, mimi namkubali kitambo yani sana yani. Kitambo hicho akiwa dogo sana bado. Mimi namkubali na namsikiza, lakini naamini pia kikazi yani tutafanya yani lazima, yani ni mtu ambaye yuko kwenye ratiba zangu yani lazima tufanye naye kazi yani. Namkubali yani kichizi yani, yeah.
Sawa. Story ambazo pia nimepenyezewa penyezewa na watu wako wa karibu bwana, nasikia wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia wanatoka Kenya wenye kolabo nyingi sana na wasanii wa kike Bongo. Nimeambiwa mara umefanya ngoma na Ruby, nimeambiwa umefanya ngoma na Nandy. Nikasema Masauti, watoto wa kike wamemfanya nini Bongo hao wasanii wa kike Bongo?
Wallahi sijui itakuwa kwa sababu gani, lakini I think yani, maybe pia wanaona nani mziki mzuri na kitu kizuri nakifanya, ndio maana pia wao wanani approach. Kwa sababu kama mtu kama Nandy alikuja kule akasikia nani msanii mbei atakufanya naye, yeye mwenyewe alihisi tu Masauti, aliulizwa tu kati ya msanii huyu na huyu na huyu nani, akataja Masauti. Ruby pia same thing, yani alinicheki na nikaona akanitumia song na nikaona nyimbo nzuri, na Ruby mwenyewe namkubali pia mimi. So nikaona sio mbaya pia kufanya naye. Nadhani pia nina vibe na nikifanya ngoma na wasanii wa kike inakuwa best yani. Yeah.
Okay, sawa. Kuna ligi ambayo pia inaendelea sana kibongo bongo kwa wasanii ambao wanafanya poa sana, msanii kama Harmonize, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Alikiba. Kenya kule najua unawasikiliza sana ngoma za washikaji. Kenya kule ikoje kwa wasanii ambao wanashindanishwa kwa asilimia kubwa?
Pia kule nadhani iko hivyo hivyo yani. Yani same thing huku inafanyika huku pia kule ni hivyo hivyo. Yani watu wanawashindanisha hivyo, na nadhani ki industry pia sioni kama ni noma mimi. Lazima kila mtu watu washindanishwe ndio watu wajitume. Kwa sababu mwisho wa siku tutataka kila mmoja ataka apeperushe bendera, yani lazima kuwe na namba moja kila, so lazima kila mtu ajitume. Ukishindanishwa hivyo ndo washtuka kidogo, ona mimi pia nalala kwamba acha nikimbie. So naona kitu poa na pia kule iko hivyo hivyo yani. Yeah.
Kwako ikoje sasa kama Masauti, tuzungumzie kwa Masauti sasa, sio tena watu wa Kenya. Msanii kati ya Alikiba na Diamond na Harmonize, nani ambaye unamsikiliza kwa asilimia kubwa?
Wote wote nawasikiza, siwezi
Masauti bwana, kuna mmoja lazima utakuwa unasema da, huyu jamaa no man.
yani wote nawasikiza sana wote kwa yani ukilinganisha ni yani wote nawasikiza sana. Naweza sema Alikiba ni mtu ambaye nilikuwa namsikiza toka zama hizo, sijawajua, sijamjua Diamond, sijamjua Harmonize. So yeye weza kuwa ni mtu ambaye ninamsikiza sana mpaka saa hizi namsikiza. So lakini wote nawasikiza na wote nawafagilia, wanafanya kazi nzuri, wana push muziki wetu wa East Africa mbali sana. So wote mimi nawatambua, lakini yeah.
Sawa. Siku ya kwanza ambayo pia umeona kwenye Instagram Diamond Platnumz na Tanasha wame break up, ulichukuliaje?
Wallahi mimi sikuwa nimejua kwamba mwanzo wame break up. Nilikuja nikajua baadaye na so sikuchukulia noma kwa sababu mimi sijui sababu nini. Siwezi kusema ati ngaanza kujaji kasema mbona break up na sijui sababu nini. So hilo nawaachia wenyewe yani.
Tanasha yuko single. I wish maybe labda hukukaa mtu mzima kwa sababu umekuwa close, uko naye karibu sana.
Ni mwanangu, so hatujai kuwa na hiyo, ni mshikaji yani, so hatuna urafiki wetu si wa kimapenzi hivyo. So ni ule urafiki tu wa kishikaji ule.
Wanaanzaga hivyo hivyo, lakini ushikaji, urafiki, afu mwisho wa siku mapenzi yanaanza.
Haiwezi kuwa, sidhani kama inaweza kuwa hivyo ya, sidhani.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Gigi.
Gigy Money.
Na sio unamuelewa sana.
Ni msela ule demu yani, ya, ni msela sana yani, ni mtu mbee yani akija iweze mweza vibe yani, mimi napenda mtu mbee yuongea na ajifanye ile demu demu sana ile. So Gigi yuko sawa yani, demu ambaye yani ukikaa naye hivi mwe labda demu yuakani demu ile kukiwa na Kukiwa na njaa yani yuweza vumilia kusema watu hatujakula sijui mpaka kama masaa mangapi, ni demu wewe yuweza vumilia ile kishikaji yani. Yeah, so nadhani ni demu ambaye yani mimi namkubali yule demu. Yeah, sana.
Basi haina noma Masauti bana, karibu tena Bongo kwa mara nyingine tena.
Asante sana sana sana, mimi nashukuru wallahi.
Okay, poa poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.